Taarifa kutoka kwa viongozi wenu, kwa katibu wa umoja wa vijana wa wilaya, lakini mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, kwamba mmejipanga vizuri na mmeshaanza hiyo kazi kuhamasisha vijana wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambao kwa sasa tunaita daftari la Tume Huru. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwa kuwa mmeshaanza hiyo kazi, naomba muendelee kuhamasisha vijana wenzenu ili wajitokeze kwa wingi na tujipange kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawaamini sana vijana, mtafanya kazi nzuri kuhamasisha vijana wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Kuna nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, kuna wajumbe. Kwa hiyo nyinyi vijana mnatosha kabisa na nyinyi kujitokeza kugombea. Lakini lingine ni waombe, wahamasisheni vijana wenzenu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha daftari la wakazi ambalo linatarajia kuanza mwezi wa 10 tarehe 11 na kumalizika tarehe 20 mwezi wa 10. Tunaomba mjitokeze kwa wingi na muhamasishe vijana wajitokeze, kwa sababu huwezi kuwa na sifa ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa kama hujajiandikisha. Kwa hiyo ni vizuri mkahamasishe vijana wajitokeze kwa wingi ili wawe na sifa ya kumpigia kura mwenyekiti wa kijiji na wa mitaa na wajumbe wake. CCM oye!
Oye.
Lakini lingine, ili daftari la kudumu naomba nilisisitize. Sisi Dodoma kwa takwimu zilizopo tulionekana 2019 walijiandikisha 55% kwa Dodoma jiji. Sasa na mimi ndio maana nimekuja kwenye baraza lenu hili kuwaomba, nendeni mkahamasishe vijana wajitokeze. Na tunajua kabisa sensa ya watu na makazi iliyofanyika 2022 imeonyesha idadi kubwa ya vijana. Nyinyi mna idadi kubwa ya vijana ambao waliojiandikisha, walioandikishwa kwenye sensa. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze mkahamasishe kwa umoja wenu ili vijana hao wajitokeze kwenda kuboresha daftari, na wale ambao waliofika miaka 18 waende kujiandikisha. Lakini tuna wale ambao wenye miaka 17 mwaka 2025 watakwenda kupiga kura, basi ni vizuri na wao tukawaandaa ili wajitokeze. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niwatakie kila laheri kwenye baraza lenu. Naomba mkajadili mambo mazuri ambayo ya kukijenga chama, ya kujenga umoja wa vijana. Hii sisi Chama cha Mapinduzi tunawategemea sana umoja wa vijana. Tunafahamu sana sisi Chama cha Mapinduzi kwamba nyinyi ndio walinzi wa viongozi wetu huko kwenye maeneo yenu. CCM oye!
Oye.
Viva vijana, viva!
Viva.
Aruta mapambano Kwa hiyo lazima tujipange.
Continue. Daima.
Kwa kusema haya machache, niwatakie kila laheri. Mengi tumeongea, tumewekana sawa, tumefundana. Kwa hiyo niwaombe nendeni mkafanye kazi.
Kwa majina naitwa Isaac Beatus Ngongi, ni katibu wa Umoja wa Vijana wilaya Dodoma mjini. Tumekutana hapa kwenye baraza la kawaida wilaya Dodoma mjini, ikiwa ni mwendelezo au matakwa ya kanuni ya Umoja wa Vijana kwamba lazima tuwe tunafanya mabaraza ya kikanuni, ambayo katika haya mabaraza malengo ni kuhakikisha tunapanga mikakati kama sisi Umoja wa Vijana. Lakini tunajua kabisa sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mabaraza haya yanatusaidia kupanga mikakati ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo namba moja kwanza ni kuhakikisha sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana tunashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaanza hivi karibuni, na pia kuhamasisha vijana wengi waweze kujitokeza, waweze kuandikishwa kwenye daftari la makazi ili waweze kupiga kura katika kuwachagua wenye viti wa mitaa. Na tunajua kabisa maendeleo ya nchi yetu yanaanzia kabisa kwenye ngazi ya mitaa. Kwa hiyo sisi vijana ni muhimu sana kuhakikisha tunahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe ili waweze wakachagua viongozi wazuri, waweze kuleta maendeleo. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha tunajadili changamoto mbalimbali ambazo sisi vijana tunazo, na hizi changamoto ni tunazipeleka katika sehemu husika.
Tuna level ya serikali kuanzia mkuu wa wilaya, lakini tuna level za madiwani. Kwa hiyo hizi changamoto tutazipeleka, na sisi tunaamini viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ni wasikivu, watakwenda kuunga hoja hizi changamoto na kuhakikisha tunazitatua ili kuweze kuleta ustawi mzuri wa vijana katika wilaya yetu ya Dodoma mjini. Lakini pia tumekuja kufanya azimio la kumshukuru Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan au Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumeona ameweza kufungua mikopo, na katika wilaya ambazo zimebahatika kuanza kutoa mikopo basi ni wilaya yetu ya Dodoma mjini. Kwa hiyo tumekuja kufanya maazimio hayo, lakini pia kumshukuru mheshimiwa wetu mbunge Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini pia ya mwisho kabisa tumekuja kuweka azimio kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa tutakubali kupoteza hata mtaa mmoja. Hayo ndio malengo yetu ya baraza hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi.